Sisi tuna furaha sana leo kupitia hapa na tunafurahi sana kwa ajili ya Mheshimiwa Wafula, ni rafiki yetu, na sababu ya sisi zote tukiwa hapa wabunge ni kufanya kazi yenyu, na vile sisi ni nyinyi mmetuandika, yale tunafanya ni ile mnataka tufanye. Nasema hivyo kwa sababu kutoka Mombasa mpaka Kisumu na kutoka mpaka wa Somalia mpaka Tanzania, tunataka mashamba yote ya umma irudi kwa serikali bila kuguzwa hata kidogo. Na ndio tunasema kama ni hapa tunaona hii shamba tunaambiwa ni ya nyinyi wananchi. Kwa nini mtu achukue mali ya wananchi? Ni lazima irudi kwa wananchi, ndio tufanye ile kazi tunataka hapa. Kama ni police station, kama ni ofisi ya chief, chief aweze kuwa anawahudumia hapa kwa ajili ya kona pahali ya kukaa, lakini sio chief anatafuta pahali ya kukaa kwa ajili hana ile shamba ambayo anatakiwa kuwa. So mimi ningesema sisi tutafanya juu chini kuona mashamba ya serikali imerudi kwa serikali, ndio iweze kufanya kazi ya kuhudumia mara kwa mara. Si ndivyo ndio mnataka? Nionesheni kwa ishara hivyo ndio mnataka, si ndio? Kama ni hivyo, hakuna njia nyingine tutafuata, ni hiyo hiyo, tuone mashamba imerudi mkononi wa serikali na imefanyia ile kazi inatakiwa. Mimi niseme na nyinyi muweke amani, kama vile mnaona kutoka juu, sasa serikali inafanya kazi pamoja, si ndio? Na nyinyi hapa mfanye kazi pamoja, ndio Kenya tuendeleshe mbele, muoe amani hapa na mnafanya kazi kwa nguvu, na pia wale wanataka kusaidiwa pia msaidie mandugu zenyu, si ndio? Na pia muweze, kama ni mambo ya biashara, mueneze biashara ndio wale watu wengine wapate kazi, si ndio? Lakini mkikaa bila biashara watu wengine watapata kazi? Na mimi ningeuliza vijana, tafadhali, hata wakati huu najua kwa mnyinyi atawasaidia katika CDF, kuko ile biashara ya Uwezo, mchukue pesa muanze kazi yenyu, si ndio?